E bana, tunapongelea moja ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana YouTube, huwezi kuacha tamthilia ya Dunia. Leo nipo na baadhi ya characters ambao wameigiza kwenye tamthilia ya Dunia. Ningeanzia huko kulia, mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Catherine John.
Kwenye tamthilia ya Dunia umeact character gani?
Karata kama dada fulani ambaye ana roho mbaya sana.
Ana roho mbaya sana. Hapa sister, mambo mzima, kwenye tamthilia ya Dunia umeact character gani?
Poa, mzima. Mimi mke ambaye na mambo mengi mengi, ni mke wa Manyanya, lakini nimecheza karakta nyingi nyingi, imebadilika na niko mstaarabu, niko sijui nimechangamka huko mbele, by the way hivyo.
Hapa tupo na main character kabisa. Mambo vipi bro?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa ndugu yangu.
Wewe kwenye ile character yenyewe ambayo kubwa ambayo umecheza kwenye Dunia, wewe umecheza character gani?
Nimecheza kwanza kama mume, lakini pili nimecheza kama msomi ambaye anaamini sana katika itikadi hata katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo utaona kupitia zile itikadi zangu na kuja kukutana na mtu ambaye haamini katika zile itikadi, mwisho wa siku sasa tunaanza kuwa na tunaingia katika sintofahamu ya maisha ya ndoa kwa kuamini kwamba maisha yanaendeshwa kwa itikadi na falsafa, kumbe maisha ya ndoa ni maisha mengine kabisa yanayotaka uhalisia wa maisha ya kawaida.
Okay, sawa. Ikiwa sasa leo tumekutanishwa hapa na moja ya kitu ambacho kuna tuzo, lakini tamasha linalokutanisha waigizaji wote Afrika Mashariki. Nyie waigizaji tunajua sasa hivi tamthilia zimekuwa ni vitu ambavyo vinafuatiliwa sana. Nyie mmekuja na creativity, watu walikuwa washazoea kukaa tu ndani kuangalia TV, lakini sasa hivi mtu anaweza kuangalia hata akiwa kwenye gari, akiwa kwenye mishemishe tu kupitia simu yake YouTube pale. Nyie mnajisikiaje kwanza siku ya leo kuwa kwenye tamasha la leo ambalo wamewaona waigizaji tofauti tofauti, wameamua kuwakutanisha siku ya leo hapa?
Kwanza kwetu sisi hiki ni kitu kikubwa sana na tumekipokea kwa mikono miwili na kwa shukrani za dhati, kwa sababu ukiangalia hata hii fursa namna ambavyo imetoka kwetu sisi imekuwa ni ya kipekee sana. Ndio timu pekee ama ndio timu pekee, ndio wasanii pekee kutoka katika mtandao wa YouTube stream ambao wamepata bahati ya kuingia katika sehemu hizi. Asilimia kubwa walioingia wote wametokea kwenye electronics. Kwa hiyo kwetu sisi hii imekuwa ni kama fursa mpya na ni namba moja kuweza kutokea Tanzania kwa kupata hiyo nafasi ya kuweza kushiriki moja kwa moja na platform za electronics. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pia ni kitu kikubwa cha filamu, tunatakiwa sana pia tuishukuru na kuipongeza serikali kwa kuweza kutanua macho yao na kuangalia kwamba sanaa haiishii pekee kwenye television. Sanaa pia inaweza ikafika hadi katika mitandao. Katika mitandao sanaa ipo inafanyika, japokuwa huko nyuma ilikuwa haipewi nguvu kubwa sana, lakini this time unaona serikali imeamua kurefusha mbawa zake na kuweza kusafiri mpaka kuweza kutufikia sisi watu wa mitandaoni na kuweza kutuingiza katika mfumo wa pamoja na watu wa electronics. Hiki ni kitu kikubwa na tunawashukuru sana serikali. Pengine pia niwape nguvu kwa wale ambao pia wanafanya sanaa zao kupitia mitandao, kwa maana YouTube, labda TikTok na baadhi ya mitandao mingine. Haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana na haya mambo yapo. Kama wataongeza juhudi vizuri na ubunifu, hichi kitu kinawezekana na ni fursa nzuri. Wakipata mialiko wasipuuze, kwa sababu hata sisi tulipata mwaliko ndio tukaweza kuja, tumeona wenyewe ni kitu kikubwa sana.
Okay, mimi ningependa au watazamaji wangependa kufahamu mafanikio ambayo mliyapata kupitia tamthilia yenu ya Dunia.
Mafanikio makubwa kabisa ni network. Network yetu imekuwa kubwa sana sasa hivi. Network yetu imeongezeka kwa maana ya kwamba tumefanikiwa kutengeneza imani na watu ambao walikuwa watuamini kabla, tumefanikiwa kutengeneza connection na watu ambao tulikuwa tupo nao karibu kabisa, lakini pia tumefanikiwa kutengeneza trust kwenye jamii. Hamna kitu kikubwa kama trust, kwa sababu kupitia trust ndio kila kitu kitafanyika. Hata wafanyabiashara wakubwa, hata viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, mtaji mkubwa ambao wanaohitaji kuupata kabla ya vyote ni trust. Wakipata ile imani ya jamii, basi kila kitu kinakuwa kinaenda kiurahisi, na ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tuliweza kufanikiwa na kushukuru kwa hilo, kuwa na trust ya jamii kupitia kazi ambayo tumeifanya. Hilo mengine ya kawaida haya ya kimaendeleo na nini individually siwezi kuya mention nikayamaliza, lakini haya ndio makubwa ambayo tumeweza kuyapata kupitia tamthilia yetu hii ya Dunia.
Hivi wakati unaandaa sasa tamthilia, umeshaandaa labda nitaweka hivi, umeichora vizuri, umeiandika, idea ya kuiita Dunia ilitokea wapi? Ukaamua sasa ngoja niite tamthilia hii iitwe Dunia, idea ilikuwaje?
By the way, mi ni msanii, ni mwigizaji, Lakini yupo ambaye alianza kuichora hii tamthilia na yeye ndiye pia akaiongoza. Tuko naye pia hapa Isa Madinga au kwa jina kama Baba Asma. Isipokuwa tu mimi ni msanii, lakini pia ni msaidizi wake katika masuala ya uongozaji na uandishi. Ndio kuna namna ambayo alinipa ushirikiano na mimi nikaweza kusupport mpaka ikafikia hapa. Kwa siwezi kuizungumzia sana hiyo. Pengine ukikutana naye mwenyewe Isa au Baba Asma anaweza akatoa siri na kiini cha kuitengeneza hii dunia. Yeah.
Tamthilia ya Dunia, nyinyi mmelenga hasa watu gani? Wa mama, watoto, ama ni tamthilia ambayo inaweza kuangaliwa na mtu yoyote?
Tamthilia Dunia kama unaiangalia vizuri utaona kwamba sio ya mtu mmoja. Tamthilia Dunia inazungumzia maisha kama ambavyo jina lenyewe jinsi lilivyo. Kwa hiyo ukizungumzia dunia unazungumzia kila kitu. Ukizungumzia dunia unazungumzia maisha ya watu ambao wanaishi ndani yake. Kwa hiyo tamthilia hii haijalenga katika engo moja. Ingawaje kwa jicho la haraka unaweza ukaona ndoa, unaweza ukaona mahusiano, sawa. Lakini huo ni mlango tu ambao tuliamua kuanza nao kuifungua dunia na kuonesha katika engo hiyo. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na vitu vingi sana vitakuja kwa ajili ya kuonesha mambo gani hasa ambayo yanatokea katika hii dunia kupitia tamthilia yetu. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zenu wa Dunia.
Neno la mwisho kubwa ni shukrani, lakini pia ni upendo. Tunawapenda sana na tunashukuru kwa kutuamini na kutufuatilia. Tunaomba tu waendelee pia kuongeza ushirikiano wa kutufuatilia. Vitu bado vipo vizuri vya kuburudisha, vya kuelimisha, hivyo.
Okay, swali la mwisho. Hivi ikitokea kuna tuzo za tamthilia ambazo zinafanyika kwenye YouTube kule au ambazo zinaangaliwa YouTube. Nyinyi mnafikiri Dunia inaweza ikachukua nafasi ya ngapi au tuzo ikachukuliwa ya ngapi? Au mkachukua tuzo?
Hilo naomba tuwaachie mashabiki. Sawa, tusiwe na kiburi cha haraka, lakini sisi ni watu wa kupokea kile ambacho tutakabidhiwa na wananchi. Kama ambavyo tulifanya, hatukutarajia kama wangetupokea kwa kiwango hiki. Lakini pia kuhusu swala la kupewa tuzo, tuzo ni heshima ambayo unavalishwa, usijivalishe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunasubiri watu wananchi wenyewe na wadau watakapoona tunastahili katika nafasi fulani, basi tutaipokea nafasi hiyo.
Sawa, mimi nikuruhusu niendelee na sister hapa. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo mzima.
Mzima. Kwenye tamthilia ya Dunia wewe umeact haswa character gani?
Nimeact kama mke wa Mdeme, nimeact pia kama shemeji yake Manyanya, ni mdogo wake na Vai. Yeah.
Okay, tamthilia ya Dunia tumeona sasa hivi imekuwa ni moja ya tamthilia ambayo ina mashabiki wengi sana. Ukiangalia viewers ya YouTube ni zaidi ya viewers M zinafika. Wewe mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa hivi kupitia tamthilia ya Dunia ni yapi?
Namshukuru Mungu mafanikio niliyoyapata sana sana kwenye biashara zangu, kwa sababu mimi ninafanya biashara, nimeona ongezeko kubwa la watu, wateja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefaidika nacho sana sana. Yeah.
For the first day sasa director anakuletea au anakucheki, wewe unaitakiwa uigize kwenye tamthilia inaitwa Dunia, hapo hujui chochote kwamba labda inaweza ikaja kutoka. Wewe ulipokeaje kwanza? Ukiangalia ni director ambaye labda ana jina tofauti labda na kina Lamata, wewe ulipokeaje kwanza kipindi anakuletea sasa unatakiwa uingie kwenye Dunia uigize character hii hapa?
Mi nilipokea vizuri sana, nilifurahi kwa sababu mimi kwenye dunia, yani kwenye kuigiza ndo mara yangu ya kwanza. Yani nimeigiza kwenye uigizaji ni mara ya kwanza najikuta nipo kwenye dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifurahi sana na ninamshukuru sana Baba Asma.
Okay, ni character gani kwenye Dunia ilikuwa ni character ngumu sana na huwezi kuisahau tangia uanze shoot ya kwanza kwenye Dunia? Character ipi ambayo ulisema dai character director kaniweza?
Karakta ambayo Mdeme aliniambia kwamba simvutii ni karakta ambayo yani iliniumiza. Unajua, yani tukija kwenye uhalisia, yani nilivaa vile viatu kwamba ingekuwa ndo kwenye uhalisia mwanaume ndo anakwambia hivyo, lazima uumie sana. Kwa hiyo kile kipengele nilikicheza pia kwa hisia sana, yani kwa sababu nilijisikia vibaya. Yeah.
Sawa sawa, neno la mwisho sasa kwa mashabiki zenu wa Dunia.
Mi mashabiki zetu tunawapenda sana, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Yeah, hivyo tu.